Hey, wacha nikuambie, kuna marafiki zako hapo nje wanakusengenya, wanasema ati uko na tabia mbaya, unavuta bangi, shule hufanyi kazi, unatoroka lesson.
Na
Ule rafiki yako anaitwa Kevo.
Kevo.
Eh,
Ai. Mimi.
alisema hivyo.
Eh. Kwani hiyo jamaa ameanza kuchizi. Mimi nikatoroka lesson saa ngapi?
Alisema ulitoroka lesson ukaenda unavuta bangi huko nyuma ya choo.
Mimi.
Eh.
Mimi hadi sijui vile bangi inakaa.
Amesema hivyo nikipita hapo nje.
Ai, ukipita hapo nje.
Eh.
Unajua wewe bado sikuaminingi. Unaweza kuwa umeleta stori zako huko za ujinga tu ulete.
Mbona ukose kuniamini na ni kitu iko ya ukweli?
Obvious kila mtu anajua unakuwa mbea.
Eh, hapana,
Kuwa serious na kenye unaongelea.
ni ukweli.
Ukweli aje. Mi hakuna vile Kevo anaweza sema hivyo. Mimi namjua vizuri na huyo ni rafiki yangu.
Amesema hivyo.
Akasema hivyo saa ngapi?
Nimekuwa hapo nje hadi nikawasikiza.
Acha kudanganya.
Ni ukweli.
Unajua nitaenda kumuuliza na nikimuuliza aseme ukweli itakuwa mbaya.
Hadi wakasema ulienda shule ulipatikana na msichana mwingine alafu ukapewa suspension.
Eh, mimi nikapatana na msichana.
Eh, ukapatikana na teacher shule.
Mimi hadi hizo guts niko nayo kuongea na msichana.
Mi sijui sasa
Unajua ujinga wako ya kuniekelea utaacha.
mimi sijakuwekelea sasa mi sikuangi shule yenu, mi nimesikia wakisema.
Hakuna Kevo hawezi ongelea ujinga kaa hiyo, namjua.
Sasa mimi sijui, mi nimesikia akisema hivyo.
Ai, akisema aje. Oh, acha kudanganya na ni kitu unajua hadi wewe ni jua, acha ujinga bana. Usiniambie story hapa za uongo.
Ni ukweli. Kosa kubelieve utaona.
Unajua ndaenda nimuulize.
Enda.
Mimi nikapatana na msichana.
Eh, amesema hivyo.
He, haya. Nikimuuliza nipate ni uongo. Aki utaona.
Sawa, enda umuulize.
Utaona. Si ndio utaona. Hadi umenikasirisha.
Unakumbuka ile siku nilikuona uko chini na huyo msichana?
Ai, msichana mgani? Mimi hadi nimetembea na msichana kweli.
Nilikuona na yeye.
Acha kudanganya.
Niambie ukweli, nilikuona ule msichana hadi alikuja akaniambia je, mko nini wewe ni rafiki yake.
Hakuna, acha kudanganya. Acha kudanganya. Ai, mimi hadi nimeongea na msichana, unajua utaacha sasa kunipima.
Eh,
Unajua ni vile nakuheshimu mimi.
unaniheshimu na nini najua ukweli.
Hakuna, ni vile nakuheshimu.
Alikuja akaniambia je, huyo msichana ni rafiki yangu.
Ai, hapana, hiyo ni kitu mmepanga na yeye.
Eh, hapana, sijapanga na yeye.
Mimi hadi sijaongea na huyo msichana.
Huyu msichana ni rafiki yangu hadi siri zote tunakuanga nazo mi na yeye, so hakuna vile anaweza nidanganya. Wewe ndo unanidanganya. Niambie ukweli ama nikuseme kwa mama.
Enyewe ni ukweli lakini usijaribu kuambia mama.
Aya, kama hutaki nimwambie, nipe 50 bob.
Sasa 50 mimi nitatoa wapi na hadi unaona na shida.
Kama hutaki kunipea basi mi naenda kusema.
Usiende basi nitakutafutia before jioni.
Ukikosa kuleta na kusema leo.
Usiseme nakutafutia tu.
Nataka hiyo 50 bob saa hii.
Sasa nitakutolea wapi? Sina.
Saa hii ama niende niseme.
Usiende kusema hadi unajua sina. Mimi nashindaga hapa home.
Mi nataka saa hii.
Sina hiyo pesa.
Nataka saa hii, naenda kusema.
Ona, usiende kusema mimi hadi sina hiyo pesa.
Naenda kusema saa hii nataka.
Ukweli nitakupea before jioni.
Sitaki jioni, nataka saa hii.
Nitakupea haki, siwezi kosa.
Sitaki, nataka saa hii.
Ona, usiende kuambia mama.
Naenda kusema, simama hapa bedroom.
Ona, hata history ikuwa ya mama.
Naenda kusema nipe 50 bob saa hii.
Mi hadi wale hivi ndakupea. Ndio hadi najua nikikupea bado tutasema.
Nataka 50, sitasema ukinipea, lakini nataka hiyo 50 bob saa hii.
Najua unakuwa mbea na hiyo kiherehere yako. Obvious tu nakupea 50 bob na uende.
Sitasema hii nayo.
Utaenda kusema.
Sitasema.
Lydia, Mike, nisaidie nini?
Yeah?
Nisaidie kifunguo yangu.
Kifungu.
Nisaidie kifunguo. Na nini inaendelea? Mko sawa?
Eh.
Niko sawa.
Sure.
Sure, niko sawa.
Nakujua wewe kuna kitu mlikuwa
Ah,
Hakuna chochote, hakuna.
mnaongelea. We mbea, kuna kitu mnapanga?
Hakuna chochote. Hapana.
Mko sawa?
Eh.
Tuko sawa.
Okay, sawa. Mnataka kwenda hapo tu kununua mboga narudi. Lakini kama kuna kitu mnanificha, utanijua.
Hakuna.
Hakuna chenye tunakuficha.
Ona, lakini ona, mama kwa hii story. Usiambie mama.
Usiponipea 50 bob na kusema saa hii.
Akirudi.
Ndakutafutia by jioni, by jioni ndakutafutia.
Sitaki jioni, nataka saa hii.
Ndakutafutia by jioni.
Ongeeni. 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 Ongeeni, ongeeni, ongeeni.
Ni story ya alikuwa ananiambia rafiki yangu, alikuwa amemwambia akuje hapa kuna homework tulikuwa amepewa shule.
Kwa hivyo mnanichukua mjinga?
Mm. Ni hivyo, si hadi
Nimesikia.
Rafiki yake alikuwa amenituma nimwambie kuwa watakuja kufanya homework leo.
Yaani nyi watoto wawili mnanifanya mimi mjinga.
ni ukweli.
Hapana.
We mbea Lydia, Mshene, sema vizuri.
Yeah. Mm. Siku
Ni nini mlikuwa mnaongea sahi hapa?
hatu hatukuwa
Niambie. Nimesikia na masikio yangu. Mike, kuwa serious. Sema chenye mlikuwa mnasema.
Hakuna mami, ni rafiki yangu wa shule alikuwa amekuja akaniambia.
Ni pesa gani yenye Lydia anakuambia ata umpe
alikuwa amesema ati wanakuja kufanya homework, so atamlipia fare 50 bob ya kwenda.
50? Wewe anasoma kwani huyo rafiki yake anakaa wapi?
Anakaa mbali sasa kutoka huko hadi
Nimesikia na masikio yangu Lydia ukimwambia. Ni msichana mgani mnazungumzia hapa?
Mama, msichana hadi hakuna, hadi umuulize hakuna msichana.
hatujazungumza.
Nimesikia kila kitu, nimesikia kila kitu. Niambieni, niambieni kama sijakosana. Mike, niambie kama tujakosana. Hivi umefika tena wa kutafutana na wasichana?
Ah, mama hapana.
Nimepeleka pesa yangu shule usome ama uende kutafuta wasichana?
Hadi umuulize huwa ananidanganya. Mimi hata sijaongea na msichana.
Umetoa wapi umbea?
Ni rafiki yake aliniambia.
Umetoa wapi umbea?
Rafiki yake Kevo alikuja akaniambia,
Niende niite Kevo hapa.
ndo muite hadi nini hadi simu aliniambia anakuanga na msichana.
Wale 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 mama. Yaani abana bano benyanga kundera lwingo shina. Yaani hivi mnataka kunichanganya akili, mnaona mimi ni mjinga, si ndio?
Mm.
Mm-mm.
Amjui mimi nilizaliwa mbele yenu, niliona jua mbele yenu, si ndio?
Mama, mimi hata pia mimi unanijua.
Hapa
Mimi nashinda tu hapa home nikiwa mbali ni shule.
Hiyo umbea umetoa wapi?
mama hadi unajua.
Ni nani amekuwa na umbea kati yenu wawili?
Ni huwa amekuja akaniambia ati Kevo amesema, mimi ndo nashindwa Kevo atasema nini.
We, na vilenje. Na vilenje na umbea na mdomo.
Ah, ah,
Eh?
Kevo nilikuwa napita pale.
Ehe.
Then nikasikia akiongea kuhusu Mike. Sasa mimi nikasimama nisikize wanaongea nini kuhusu yeye. Kusimama akasema Mike ako na tabia mbaya, akienda shule anatoroka lesson. Ana nini alipatikana na msichana akapewa suspend. Ashindangi hapa, anajifichanga chini ya maji ndio usijue jua alipewa suspension.
Wewe nakujuaga vizuri sana. Wewe unakuanga mumbea mumbea. Yaani hakuna mtu mwingine anaweza alipita akasikia ni wewe tu. Ilikuwa ni wewe tu usikie, si ndio?
Mimi nilikuwa napita
Wewe ni ndugu yako na lazima umheshimu. Anakanga hapa, kazi zote hapa. Wewe kazi ni umbea umbea, ukizunguka umbea umbea umbea, ukitafuta umbea. Eh? Umbea ni wa nini? Wacha kudanganyia Mike. Mike anashindanga hapa kila siku na vitabu. Kila siku wako hapa anafanya shughuli hapa. Wewe umetoka umeenda kutafuta umbea. Eh? Umbea wa nini unatafuta? Na bilenje tu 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 wakati kutenda kumikisiza abantu no ulikisa babola shina. Eh? Ni masikio yako inakuanga tu imetega hivi tu, si ndio? Ukipita mahali hivi unasikiza tu wanasema wanasema. Mbona hukusikia wakisema mtu mwingine ni Mike?
na mbona ile siku niliwaona yeye na msichana, huyo msichana ni rafiki yangu.
Kwa hivyo ni rafiki yako mnapanga naye kumharibia, si ndio?
Hapana.
Na mbona hukuniambia hiyo siku?
Sijui niliona niambie Mike juu huyo msichana nini ni rafiki ya Mike.
Kwa nini hukukuja uniambie mimi kama mzazi wenyu? Kama mama yenyu, kwa nini?
Niliogopa juu ni rafiki ya Mike angenipiga.
Alafu saizi ndio hata kupiga. Kwa hivyo uko na dili, uko na dili, wewe ndio unaleta report, si ndio?
Hapana,
Huyo msichana anakutuma, unakuja, unaambia Mike, si ndio?
hapana.
Mama, mimi hata sijaiongea na huyo msichana, hata simjui. Anakuwa tu huko shule.
Mnasoma na yeye.
Eh.
Sasa Mike, nimesikia umepewa ile suspension, si ndio?
Mama, hata sijapewa suspension mama.
Suspension hujapewa.
Mm.
Kesho ni Monday.
Eh.
Sasa tutajua kama umepewa hiyo suspension, hiyo ndio sasa, hapo ndio sasa tutajua utafanya nini. Eh?
Ndaenda shule.
Huyo msichana mnasoma naye? Haya, Monday, kesho ni Monday. Nitakufuatilia mpaka nijue unaenda shule au la.
Hiyo suspension nimesikia umepewa suspension, na mimi ninalipa school fees, uende shule usome, usikae kama mama yako. Unasikia? Najitolea, najituma kabisa usome, eh? Alafu nafanya ujinga mwingine. Sasa hiyo suspension ndio ninangojea. Na nikipata kabisa ukweli umepewa suspension, eh? Nitakukunja hivi, nitakupiga mpaka usahau penye yani sijui, nitakugonga. Utanijua mimi ni Mluhya kutoka Ingo. Na wewe umbea, ukisikia kitu, ukiona usisikie, uone hivi ukuje uniite. Unasikia na mdomo na umbea. Shu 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 shu. Kama Mike hajapewa suspension, eh? Hiyo suspension na hiyo mambo ujue ururu muko tunatembeanga kwa wenyewe, ukitafuta vimbea vitina utaona takuvunja vunja mpaka mtashangaa, mtajua mimi ni nani. Sicheze wangi, sicheze wangi. Toka enda huko na ana mdomo umbea.